Hello, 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 my people. Ona, tunaomba tafadhali. Check.
One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time.
Sure.
One time.
Aha. Haya, tufungue njia basi, viongozi wetu wanakaribia hapa hapa. Vijana mko kadi? Vijana mko kadi? Kahuro mnasemaje?
One time. Kasongo one time. One time. A time no one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo.
Haya, DJ. DJ, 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 DJ. Kahuro hoye! Mumemwona Riggy G? Weka kidole kimoja juu ya hewa.
People rising.
Kidole kimoja juu ya hewa. DJ, niangushie ngoma ya one time.
Now.
Ehe.
One.
Haya. Kahuro hoye! Kahuro hoye! Andũ a Kahuro mũrĩega? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba ikũ, mũrĩ o kuo meni nyũmba, mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twathĩnio nĩ gathongo ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji mũkeyũmia ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩtu wa kairĩtu. Haya, hii mabango tuweke chini kidogo, hii mabango tuweke chini. Watu ya Kahuro, nimefika hapa leo, si ndio? Leo ni leo, msema kesho, na nimefika na wageni. Cousin wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Tumefika hapa pia na cousin wetu Eugene Wamalwa, na tuko na viongozi wengi sana wakiongozwa na seneta wetu Joe Nyutu, si ndio? Kahuro hoi! Kahuro hoi! Hapa Kahuro chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground, ile ya kusikiza ground.
Ile ya kusikiza ground, ile ya kusikiza ground. Haya, nikisema DCP unasema sikiza ground.
DCP,
DCP, DCP, tukigua ground ũrĩa ĩrauga nĩguo. Hapa Kahuro, hapa Kahuro.
hapa Hapa Kiharu, hapa kwa Stanley Jido Matiba, munasemaje? Ati munasemaje? Kahuro munasemaje? Ate murauga atia? Ate atia? Wacha nione harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Athiĩ kana ndagathiĩ? Huyu Kasongo ametusumbua zaidi, si ndio? Nani aliua Gen Z?
Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu majani chai? Nani ameharibu biashara? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Tumekuja hapa Kiharu, hapa Kahuro, nyumbani kwa Stanley Jindo Matiba, si ndio? Na tunasema tukiwa hapa Kahuro, nyumbani kwa Kenneth Matiba, tumeanza safari hapa Kahuro, Kiharu, Murang'a ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Aende asiende? Kiharu, muko tayari? Hamuko tayari? Mwe tayari? Andũ aitũ ndanyita wathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Huyu Kasongo ametusumbua. Tulimwamini hapa Kiharu, hapa Murang'a, hapa Mlimani, tukampatia kura zetu, akatusaliti, akatugeuka. Ameharibu Kenya, amepora mali yetu, ameuza kila kitu, ameiba kila kitu. Kenya imebaki ni nchi ambaye haiwezi simama anywhere. Na huyu Kasongo akirudi hakutakuwa na nchi. Kwa hivyo lazima tujipange, tuchukue kura, aende nyumbani. Muko tayari watu ya Kiharu? Mwe tayari? Unajua nyinyi wa Kiharu hamtakagi mchezo, si ndio? Tunataka kusema tukiwa hapa, mimi nikiwa ofisi nilipigana na pombe haramu ikamalizika. Tangu nitoke pombe imerudi haijarudi? Si inaua watoto wetu? Wacha niseme maneno tano tutafanya mwaka ujao, tarehe 10 mwezi wa 8, tutaamuka mapema kufukuza Kasongo aende nyumbani. Serikali ambaye tutaunda, kazi ya kwanza ni kuregesha masomo bila malipo ya shule za msingi tulipewa na Rais Mwai Kibaki, turudishe hapa. Harambee! Ya pili, masomo ya shule ya upili ya day secondary school tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, masomo bila malipo tutalegesha hapa Kiharu na kwingineko katika Jamhuri ya Kenya. Harambee! Mpango wa Linda Mama tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta ya wakina mama wetu wakienda kujifungua wasilipishwe chochote. Tutalegesha mpango wa Linda Mama ya kusaidia wamama wetu. Tutaunda kitu inaitwa Guaranteed Minimum Return, GMR. Bei ya mawe tumekubaliana ya kahawa, majani chai na maziwa, ndiyo bei isiende chini ya kuumiza mkulima. Pia tumekubaliana, tulikuwa na program inaitwa NHIF. William Ruto akaondoa, akaleta mnyama anaitwa SHA. Huyo mnyama tutaichinja asubuhi na mapema na tuzike, tuipige marufuku, turudishe mpango wa NHIF. Harambee! Harambee! Pia wale askari wote, ngoja kidogo, wale askari wote walipiga watoto wa Gen Z wakawaua, wakapiga risasi mguu, hao polisi watakamatwa wote na kupelekwa kotini. Harambee! Harambee! Mambo ya biashara tunataka kutengeneza, kusikuwe maleseni mingi, ikuwe tu leseni moja. Ukikata leseni moja ya biashara hiyo inatosha, ndio watu wetu waweze kufanya biashara bila kusumbuliwa, si ndio? Pia tunataka barabara zote ambaye zilianzishwa ya Mau Mau na Uhuru Kenyatta hapa Murang'a tukamilishe, ndio wananchi wetu waweze kufanya kazi. Tunataka kupanga mambo ya stima, zile maboma zote hakuna stima tuunganishe. Nĩtũraiguithania andũ aitũ? Na mimi niseme nikimalizia, ndio niite viongozi. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, ithuothe ũrĩa tuonete twathire ũhiki na ngari ene, tũgĩthiĩ na ngari ya wheelbarrow, twakinya rũĩ tũkerwo tume. Rĩu nĩ tũrohĩgire tũracathũrwo nĩ athuri, tũrerwo tũthondeke ngari itũ, kĩama gitũ, nyũmba itũ, ngo itũ, mwĩgito witũ, nyũmba ya rũrĩrĩ, kĩama kĩa DC.
Kĩama kĩa DC kĩu nĩkĩo kĩama tũgũthura andũ othe nĩgetha marũgamĩrĩre nyũmba itũ. Harambee! Ngerekia thĩna ũrĩa tuonete mũnene mũno. Wacha hiyo vuvuzela kidogo. Thĩna ũrĩa tuonete mũnene ta nyũmba nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩguo andũ arĩa mendagia rũrĩrĩ nda ciao, andũ arĩa matwendirie kwa Ruto matongoretio nĩ mũirĩtu wanyu wĩtagwo wa Maboco, ũcio nĩwe watwendirie kwa Ruto. Wa Maboco aende asiende? Athiĩ kana ndagathiĩ? Unajua huyu wa Maboco ndio alitumana kanisani pale Witima ACK tuuawe. Yeye ndiye anakuja hapa kuleta bosho ambaye haivi. Na ni mtu ya Kasongo, aende asiende? Tunataka tukue na operation inaitwa Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote UDA, Wheelbarrow, Wamaboco, Soprano na Kasongo na Kasongo na Kasongo. Unajua, nikimalizia pale Meru tumepata shida sana. Wameru wanauawa kama kuku na wezi wa ng'ombe, na hii mtu ya Kasongo anaitwa Soprano. Nilimwambia Soprano, saidia Wameru, ananiambia goja kwanza nisaidie rais. Goja kwanza nimsaidie rais. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Unajua huyu Kasongo alitukosea heshima. Anatoa deputy president amechaguliwa na wananchi, jamba mtu ya kutetea raia, akatuwekea sanamu, mtu badia Bonoko anaitwa Soprano. Sasa yeye ni mtu ya Yesa, akiambiwa chochote anasema wewe Soprano, kuja hapa, enda Kiharu, chukua maharagwe, tafutana na ile msichana anaitwa Maboco, pelekea watu ya Kiharu, wacha wakule, hata tumbo ikiguruma wacha igurume. Wewe Soprano, wachana na Wameru, hiyo ni watu ovyo, wacha wakule miraa, usishughulike na hawa. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Ni sanamu si sanamu? Sisi tunataka kusema mwaka ujao tunaenda uchaguzi. Huyu Kalonzo Musyoka ako hapa, tuko na Eugene Wamalwa, si ndio? Mimi niko hapo, Matiang'i yako pale, Martha Karua ako pale. Sisi tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo aende nyumbani. Niguo murenda? Harambee! Harambee! Nĩtwaiguithagia andũ a Kiharu. Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Na hatutaki mchezo wakati huu. Mtu yeyote anataka kuingia bunge, anataka kwenda Senate, anataka kuwa gavana, anataka kuwa mama county, anataka kuwa MCA hapa Mlimani. Sisi tuko na chama ya Mlimani, gari yetu ya mlima ya kutafuta serikali na ya kukinga mambo yetu ndani ya serikali. Na kwa sababu tukiwa wengi tutafaulu kukinga watu wetu. Kwa hivyo kila mtu anataka kiti akuje kwa gari ya Mlima Kenya. Tumekubaliana? Nitwaiguithania andũ aitũ? Nitwaiguithania? Nitwagĩa karĩko? Nĩmũgokĩra tene? Eh? Thaa cigana? Atĩ cigana? Atĩ 11 nĩmũgacererwo? Ah, bana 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 bana. Ah, ati saa 11? Ah, bana bana. Hii Kasongo ni mtu baya. Saa ya kufukuza Kasongo ni kuamka saa 7 usiku ndio aende nyumbani. Harambee! Harambee! Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Niĩ mũndũ ũyũ ndĩmũhinyĩte ararĩra tambia anyitĩtwo nĩ mũtego. Unajua huyu Kasongo nimemfinya vibaya sana. Unajua juzi nimemtoa nyama kwa meno. Alikuwa ameiba Nairobi Hospital. Hiyo kitoweo tukaweka mchanga. Tuweke mchanga tusiweke? Tuweke mchanga tusiweke? Iko kitu ingine inaitwa Nairobi Railway City. Alikuwa amepanga kuiba bilioni 7. Tukamuanika, tukamtangaza, kitoweo ikaharibika.
Tukaweka mchanga, tuweke mchanga tusiweke? Sasa ndio nasikia analia kila pahali, anapiga nduru na matusi, ameharibika kichwa. Na mimi sikutukana yeye ati kusema masikio yake ni kubwa. Nilisema masikio ikuwe kubwa asikize ground, si ndio? Kasongo asikize ground, asisikize? Kwa sababu yeye asikize ground, ajue ground inasema nini. Katiguo andũ aitũ, mũndũ ũcio tũmũtindĩkĩte ta mũithikiri wa kũiywo, ararĩra ta mbĩa ĩnyitĩtwo nĩ mũtego. Tũhinye, tũhinye, ahinywo. Andũ aitũ ndanyita rwathatha rĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Andũ a Kĩharũ, ndanyita rwathatha rĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ aigana mũrauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Harambee! Mimi nimekuja with my cousins. Hata mimi niko na makazini yangu. Unajua hii Ruto alikuwa ananidharau, anafikiria sina watu wetu. Sasa niko na my cousin. Sasa utadu, utadu, utadu. Si niko na cousin wangu? Watu watembee, kila mtu na watu yake, si ndio? Makazini wapendane wasipendane? Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembee pamoja wasitembee? Makazini watafute serikali wasitafute? Sisi watu ya mlima na watu ya Ukambani na watu ya Mulembe Nation, sisi ni familia moja, na tumeenda hasara kubwa hapo mbeleni kwa sababu hatukuwa tunaongea na kuketi pamoja na kupanga mambo yetu kama familia. Tumekubaliana watu ya mlima, our cousins from Ukambani, our cousins from Western Kenya, our cousins from Kisii, our cousins from Mijikenda, kura yetu wakati huu tutaweka kikapu moja, ndio itapeleka Kasongo aende nyumbani. Neguo ndimwitire my cousin, nĩ mũkũmenya ũrĩa mũkũmwamũkĩra. Mũkũmwamũkĩra atĩa? Mũkũmwĩra ndamwĩta mũmwĩte hi cousin. Nĩguo haya, mwĩre njigue hi kuzo, hi cousin, cousin hi. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Hey, hey, hey. Watu wa Kiharu hoye! Hapa ni Kiharu, hapa ni Kahuro. Mwasemaje? Ati mwasemaje? Muriega andũ aitũ, no mwĩyũmĩrĩrie ona kathira kara ona ciathela kala, no mwĩyũmĩcie. Si munasikia hiyo lugha vizuri? Kwa hivyo ngoja tu bwana, hiyo mbuzi chukua ndugu yangu hii, nimepatiwa mbuzi. Mnapenda Riggy G, amepatiwa mbuzi, tumpigie makofi. Ameipokea. Mutanisikiliza? Haya, basi hapa Kiharu ni mahali pa historia kubwa. Mimi binafsi nilikuwa waziri mdogo wa Stanley Njindo Matiba. Alikuwa waziri wangu wa works, mimi nikiwa kijana mdogo nikawa assistant minister wake. Na niliona Matiba akiteswa mpaka akaenda kizuizini. Na nilikuja hapa Kiharu hata kusimamia uchaguzi wa pande ule wa KANU. Mtu aliitwa Mweru. Mnakumbuka Jidra Mweru? Si alishindwa na Kiano? Nyinyi watu wa Kiharu mlikuwa mstari wa mbele kuleta marekebisho ya katiba yetu kuhakikisha umuhimu wa multi-party democracy. Mjipigie makofi. Nyinyi ni waanzilishi. Nyinyi ni waanzilishi. Kwa hivyo tukiwa hapa tunawaenzi. Baadaye nilikuja huku na mzee wetu alilala, John Michuki, nimeelewa, nazunguka hapa Kiharu. Na mimi sasa leo nimekuja na ndugu yangu Riggy G na ndugu yangu Eugene Wamalwa. Tuwaulize watu wa Kiharu kama kusema kweli vile Riggy G anasema akishika pembe, kama mutavumilia mateke. Mutavumilia? Wangapi atavumilia hiyo mateke? Na sisi tunasema hata we Ruto, Ukipigwa mateke, hapana kulia sana, hapana kuleta matusi. Usiseme watoto wapigwe risasi miguu. Akasema juzi ati watalipwa ridhaa. Mimi nakumbuka tulikuja na ndugu yangu huyu Eugene Wamalwa hapa Murang'a, kijana Boniface Kariuki, mnamkumbuka? Si alipigwa risasi akiuza mask ya wale watu walikuwa mbalao, watu wajizuie wasiumizwe na tear gas. Kijana akauawa, tukaja kwa mazishi yake. Tunasema haitoshi kulipa ridhaa familia ya Kariuki Boniface. Hatutaona Boniface Kariuki mwingine. Kwa hivyo hakuna dhamana ya maisha. Ni kweli si kweli? Na vile Riggy G amesema, hata hiyo pesa ridhaa ikilipwa, wale askari waliua watoto wa Kenya Gen Z, wao ni lazima wakamatwe na wapelekwe mbele ya mahakama na wahukumiwe. Wangapi wanasema hiyo? Kwa hivyo Kenya kumekucha. Leo hapa tukiwa hapa, hatutaki tena tukiwa Kiharu, mahali ambapo Kiharu ikizungumza, nyinyi mkitoa tu pumzi, Kenya nzima inapatwa na homa. Sijui kama unaelewa hivyo. Watu wa Kiharu wakitoka Kenya ina take notice. Leo hii tukiwa hapa, Mheshimiwa Raphael Tuju, tukiwa hapa kwa kanisa, tumepata habari ametekwa nyara kwa sababu ya kutetea mali yake, kwa sababu kusema anajua wezi wa hiyo mali, kwa kusema, kwa kuenda hata kufanya kanisa pale. Tumetoa idhini kwa serikali ya Ruto, kama Tuju atolewi kesho kwa mahakama, zote tutaandamana kutoka Ziwa mpaka kila mahali pengine. Wangapi wako tayari kuandamana? Kwa sababu Tuju alikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Na hata tukiwa hapa niliona simu mbili za Uhuru, nikimaliza nitampigia simu. Pengine alikuwa akisema ulizeni mambo ya Tuju. Kwa hivyo Kenya lazima iwe nchi ambayo inazingatia katiba tuliyoachiwa na marehemu Mwai Kibaki, ambaye mimi mwenyewe nilikuwa naibu wake miaka 5. Uchumi wa Kenya ukakuwa marudufu. Kila mwananchi wa Kenya alikuwa na pesa angalau mfukoni. Ile kidogo ilikuwa imewachwa na Kibaki, Ruto amechukua yote, analeta affordable housing, analeta SHA, anaharibu masomo ya watoto. Na tukisema hivi anakasirika. Kwa hivyo lazima Kenya ijue ni nchi yenye uwazi. Haiwezi tena kwamba unaweza ukamnyamazisha mwananchi wa Kenya kutosema yale anajua anataka kufanya kwa kikatiba. Kwa hivyo watoto wetu, tunakuja hapa nyinyi watu wa Kiharu, tuseme hivi. Tumesikia kijana mmoja anaitwa Aaron Cheruiyot. Aaron Cheruiyot nilikuwa na yeye kwa kikao cha Bomas. Niliona kama alikuwa kijana muungwana. Lakini juzi Aaron Cheruiyot anasema ati watakuja wamshike Riggy G. Nyinyi mtakubali? Wangapi wasema hatutakubali, tutatoka zote zote zote? Wadhubutu. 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 Because you cannot radicalize the Kenyan people. Enough is enough. Kenya will never take abductions. Kenya will never take intimidation of their leaders. William Ruto, ujue mimi niingie hiyo maneno kabla ya nyinyi nyote. Si ni kweli? Naweza kupima kiongozi nikajua ni kiongozi. Huwezi kuzuia Riggy G asiwe kiongozi katika Kenya hii. Haiwezekani. Ulimtoa nguo wakasema impeach, mimi nikatoa amri kwa Wiper Patriotic Front nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Wiper! Mko tayari? Si nyinyi ni wakombozi? Kiharu ndio wakombozi nambari 1. Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari Kiharu leo hii kukomboa nchi yao? Tumetosheka. Kwa hivyo wadhubutu kuleta mahangaiko. Sisi wengine wanasheria, nikalili ndugu huyu mwingine wasalimie. Hapa tuna wakili Njiru na muamrisha ni mtu wa Wiper. Na muamarisha mambo ya Smartmatic.
Vijana wamesema hashtag tuko kadi. Muko hivyo? Hashtag muko kadi. Hata hiyo hashtag Ruto anataka kunyakua. Wangapi wanasema hamtamkubali anyakue hashtag yenu? Kwa hivyo nyinyi chukueni kura kuanzia tarehe 29. Tunawahakikishia sisi kama United Alternative Government, mkichukua kura zenu tutahakikisha tunazilinda. Safari hii ni kukomboa Kenya. Safari hii hakutakuwa wizi. Ukiiba utapelekwa na hawa watu wa Kenya sijui wapi. Na Kenya haiwezi kuwa nchi nyingine. Kenya ni Kenya. Kenya sio Singapore. Na mimi niko na ndoto kuongeza ile orodha ya ndugu amezungumza hapa juu ya yale mambo tutarekebisha na kuhakikisha tunainua uchumi wa Kenya. Unaona nchi ya Dubai sasa imekuwa na shida. Dubai hakufikiki, kuna vita, mizinga, ingine natoka Iran, kwingine. Sisi tutaanzisha Dubai yetu Mombasa tukichukua mamlaka ya serikali. Hatutaita Dubai, lakini tutahakikisha tunabuni nafasi sawa ili kwamba Wakenya wasiwe kusema Dubai tulikuwa tukienda hakufikiki. Na sitaki inukuliwe kwamba ati ni jambo la kimiujiza. We are going to work hard as was of course enunciated by the founding fathers of this nation. Kwa hivyo nyinyi sio watu wa kuuziwa uoga, watu wa Kiharu. Wakichukua, wakimgusa Riggy G, tutaenda for them. Si ni kweli? Asanteni, Mungu awabariki sana.
Haya, tuko na kuzo mwingine anaitwa Honorable Eugene Wamalwa. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo.
Goko Kahuro murauga atia? Kiharu murauga atia? Ateke. Ateke. Hebu nione one time, one time. Ay, ay, ay. Mumeamua. Sisi tuko hapa kwanza kuwapa hongera watu wa hapa Kahuro. Sisi tukisikia Kiharu tunakumbuka shujaa wetu Stanley Njindo Matiba. Si alitoka hapa kwenu? Na tunaambiwa Kahuro hapa ndio ilikuwa stronghold yake. Hapa ndio alianzisha siasa. Nyinyi ndio watu wa Matiba. Kweli si kweli? Matiba na Rubia kutoka hapa kwenu ndio walituletea ukombozi wa pili. Walishikana na viongozi wengine kina Masinde Muliro na Shikuku kutoka kule kwetu, kina Raila na kina Orengo, wakaleta katiba mpya hii. Leo tumekuja hapa kama Wakristo katika jimbo la ACK Mlima Kenya, katika parokia ya Kahuro, na tumekuja kuambia Bwana Ruto ile katiba Matiba alipigania inatupa uhuru kuja hapa kama Wakristo tushiriki na ninyi. Mmetukaribisha? Inatupa ruhusa kwenda pahala popote Kenya bila kuzuiliwa na mtu yoyote. Ile katiba ya Rubia na Matiba inatupa ruhusa na uhuru wa fikra na usemi. Hiyo katiba ndio tunaambia Bwana Ruto, you have no powers kusomea makanisa ati kuzuia Riggy G ama Kalonzo ama Wamalwa kuja kwa kanisa la Kahuro ACK. Pili, tumesikia Bwana Ruto ameamua sasa siasa yake ni ya matusi. Leo tunamwambia Bwana Ruto, hatuna shida na matusi yako. Sisi hatutashiriki kwa siasa ya matusi. Unaweza tutusi vile unataka, lakini kile hatutakubali, hayo matusi sasa yamekuja kuwa vitisho. Ametoka kwa matusi, ameingia kwa vitisho. There is where we draw the line, Bwana Ruto. Hatutakubali siasa ya vitisho. Bwana Aaron Cheruiyot, seneta wako kule Kericho, eti anaanza kutisha Riggy G, ati wewe Riggy G tunakukujia, ati tutakushika tukuweka korokoroni. Leo tukiwa Mlima Kenya, tuko hapa kuambia Bwana Ruto, tumekuja kwa Stanley Njindo Matiba. Tunajua yale mlifanyia Matiba. Mulishika Matiba, mkamweka korokoroni, mkamfanyia mambo, sijui ni shindani gani mlimpiga kule korokoroni.
Matiba never recovered until the day tulikuja kumzika. Hatutakubali ninyi mjaribu kuguza huyu Riggy G, mkiguza Gachagua mmeguza Kenya yote. Watu wa mlima huu, ninyi mnakumbuka Mwai wa Kibaki alikuwa na rafiki anaitwa Wamalwa Kijana, mnakumbuka? Kibaki na Wamalwa walishikana wakaunda serikali. Muhula wa kwanza akawa vice president wake. Muhula wa pili 2007 tulipokuwa na shida, watu wetu wakauawa kule Rift Valley, kukawa na mambo ya 41 against 1 ikitarget watu wa mlima, mnakumbuka ama mmesahau jamani? Huyu Kalonzo alishika Kibaki mkono na tukaunda serikali mara ya pili, mnakumbuka? Kalonzo akawa makamu wake. Leo tuko hapa kuambia watu wa mlima, ninyi ni mashujaa kama Matiba, kama Rubia, mlituletea uhuru wa pili, msikubali muuziwe uoga. Pili, msikubali kiongozi wa mlima Riggy G, huyu jamaa atembee peke yake. Mpe viongozi mashujaa watakaomshika mkono, wamzingire Kasongo asimfikie. Sawa sawa. Mimi na huyu Kalonzo na tuko na viongozi wengine muungano wetu, tumesema Riggy G will not walk alone, tutatembea naye hadi mwisho, tuunde serikali. Mtatuunga mkono kuunda hiyo serikali? Lazima muongeze hapa registration, sawa sawa. Hapa kwenu kuna ma-Gen Z? Ma-Gen Z mko kadi? Mimi niko kadi. Je, nyinyi? Hebu nione ma-Gen Z mnaosema mko kadi. Sasa ma-Gen Z, nasikia Kasongo anatafuta vijana, eti analeta kitu inaitwa Nyota. Ati hiyo Nyota, akileta pesa ya Nyota, nyote mpe kura zenu. Nataka niwaambie pesa ya Nyota sio ya Ruto bwana. Hiyo pesa ni ya Wakenya, ni mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia, tutalipa sisi. Kwa hivyo tunamwambia Bwana Ruto, hata alete nyota, yeye bado ni one. Hata akuje na mwezi, Ruto bado ni one. Hata akuje na jua, Ruto bado ni one. Tutasimama pamoja, tutatembea pamoja, tutafuata mkondo ule wa Kibaki na Wamalwa na Kalonzo. Wakikuyu wanasema Ruiru coke mkaro. Tuchukue huo mkondo, tembee pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Asante, harambee. Sasa niko na viongozi wetu hapa. Hii Murang'a nataka niseme asante. Katika kura mlipiga, kuna kura moja ya maana. Kura ya maana ya kiongozi ako na msimamo ya kusimama na jamii na kusimama na watu yake. Senator Joe Nyutu ni kiongozi ambaye mimi namwamini. Ũyũ Nyutu ũyũ aheirwo milioni 30 nĩ Ruto endie rũrĩrĩ akĩmwĩra atwarĩre nyina. Nĩ mũndũrũme kana ti mũndũrũme? Anatosha hatoshi? Ashikiliwe asishikiliwe? Ainuliwe asiinuliwe? Naomba watu ya Murang'a wote, tafadhali msimame na huyu kiongozi na munipatie Nyutu atembee na mimi Kenya. Nĩ mwahe rũtha tuthie nake. Hata mkimkosa hapa Murang'a, mnajua ako kazini ya jamii yetu. Nyutu tũrĩceraga nake Kenya. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra gũkũ mũciĩ? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Wacha tumkaribishe Senator Joe Nyutu.
Asante sana, Your Excellency. Kahuro oi! Mũrĩega athoni akwa? Ĩ nĩ mũmenyaga ngũranĩte na hakĩenda Gatũndũ. Ona gũtuĩka nĩ mwagĩtũmire kĩrogoto gĩakwa gĩa gũtuĩka batha gĩkĩage gũkinyanĩra, ndakĩona kairĩtu kanyu. Ithe mũtiũĩ mabatha matihikanagia. Rĩu ndaharaganĩire haha Gatũndũ, no nĩ njugaga no wega. Gũkũ mũrauga atĩa andũ a Gatũndũ? Atĩ mũrauga atĩa? Kamũtangĩkiuga one term na muoe kĩoro kĩara igũrũ getha Ruto one one term, one, one term, one term, one term. Andũ a Kahuro, andũ a Kahuro, njamba nĩ ĩno. Nĩ twĩharĩirie harĩa ĩgũtwĩra tũgere nĩho tũrĩgeraga. Nĩ aigana maretĩkĩra makauga mũtongoria witũ nĩ Rigathi wa Gachagua, nĩ Rigathi wa Gachagua? Kĩama nĩ mũkĩũĩ gitũ kĩrĩa tũrathondekire kĩa rũrĩrĩ nĩgetha twĩtetagĩre nakĩo. Atĩ gĩtagwo atĩa? Atĩ gĩtagwo atĩa? Nĩ andũ aigana DCP, DCP, DCP?
Sasa sisi tunataka tumwambie William Ruto kwa ufupi sana kwamba wewe ni mtu usiye na shukrani. Ndarĩ ngatho mũndũ ũcio, kana tiguo? Wewe ulikuja huku mlimani, uliletwa na Rigathi Gachagua. Ni kweli si kweli? Nyuma yake palikuwa na kijana wetu Ndindi Nyoro. Ni kweli si kweli? Si amewafukuza wote? Si amewafukuza wote? Silianza na kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Tanjĩrai atĩrĩrĩ andũ aitũ, no ũcio ũteithagio nĩ mũndũ akinya ona ũtheri akamũikania na kũu thutha, ũcio nĩ mũndũ kana nĩ kĩũgũ? Nĩ mũndũ kana nĩ kĩũgũ? Kamũtangĩkĩmugĩra mbu andũ a Kahuro, mũtimugĩre mbu. Sasa tunataka tumuulize, wewe rafiki yako ni nani? Rigathi Gachagua aliongoza viongozi wa mlimani ili wakutafutie kura, wakaja huku Rigathi Gachagua mbele, kijana wetu Ndindi Nyoro hapo, Justin Muturi akawa hapo, Mithika Linturi akawa hapo, Moses Kuria akawa hapo. Unajisikiaje na umefukuza hawa wote? Unaona aje? Huyu ni mtu asiye na nini? Na shukrani. Nĩguo kana tiguo? Athiĩ akĩũmaga kana athiĩ akĩũmaga? Na tena umerudisha pombe haramu. Githĩ tũcokeirie njohi ya kũraga ciana citũ na akoraga ciana citũ? Tũmwĩre athiĩ akĩũmaga, tũmũinĩre kĩbungo kĩmwe. Nĩ mũgũkũina? Nĩ mũgũcokia ũrĩa ngũmwĩra? Mũgũcokio kaũndũ kamwe tu. William Ruto twauga ũthiĩ ũkĩũmaga. Nĩ mũgũcokera kau? Tũtikiuge William Ruto twauga ũthiĩ ũkĩũmaga, ĩ nĩ ũndũ wa gũtũhenia ta ciana ciaku. Ũthiĩ ũkĩ ĩ na nĩ ũndũ wa gũthũkia kahũa gaitũ. Ĩ na nĩ ũndũ wa gũthũkia macani maitũ. Ĩ na nĩ ũndũ wa gũcokia njohi cia ibango. Ĩ na nĩ ũndũ wa kũruma Riggy G. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Haya, niko na kijana wetu hapa, mjumbe wa Kigumo, Mheshimiwa Munyoro.
Asante. Kahuro oye. Nĩ inyuĩ aya mũkire kuona njamba ĩno, nĩ mũrũgamĩte na mũthuri ũyũ. Ngai ndĩmwĩre, gwitũ Kĩgumo tũticokaga na thutha. Gũkũ nĩ mũcokaga na thutha? Nĩ mũĩ Mũrang'a tũtiendagĩrio guoya. Tũkwĩra Kasongo nĩ tũramũingata kana tũtiramũingata? Githĩ ndatũhenetie? Si ameua watoto wetu, si ameiba mali yetu, si amechukua kampuni zetu akianzisha na Safaricom. Githĩ mũtionete no kuoya maroya? Nĩ mũramenya nĩ maragũrire pipeline matuongerere maguta. Tunasema Kasongo one term ama one term. Harambee! Harambee! Ngai ndĩmwĩre, tuokĩte gũkũ na Kasongo na akĩmũhenia na ndarĩ haha. Na twacoka ũmũthĩ tondũ tũthiũrũrũkĩte gũkũ ahenanĩtie bũrũri mũgima, tũmwĩre ona angĩkorwo wĩ wa maheni atĩa, ithuĩ nĩ twaheagwo karũgano nĩ aciari aitũ ka irimũ rĩa Nyakondo. Nĩ mũkoĩ githĩ rĩtiarĩaga kila kitu? Nĩ twathurire irimũ kana ti irimũ? Githĩ rĩu ti rĩa Nyakondo? Tũkamũingata tene kĩroko mweri 10. Nĩ mũkaumĩra? Gen Z mmechukua kura. Mimi nataka niwahisi sisi sote tukae kadi. Ati tukae wapi? Twĩ kadi ya Kasongo nĩ kũmũingata tũkamũingata. Ngĩrĩkia, githĩ ithuĩ tũtirĩ a Mũrang'a? Nĩ mũĩ kũina? Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya twambanĩirwo nĩ andũ othe kinya ngati, tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya twambanĩirwo nĩ andũ othe kinya mburu, twatuĩtwo rũkũngũ nĩ Gasongo Gĩkũyũ, Ngai akiuria mbura no tũkahanda. Ngai amũrathime. Harambee!
Asante.
Asante.
Tuko with our cousin, Senator wa Makueni, Honorable Dan Maanzo. Mwambie hi cousin.
Hi cousin. Harambee!
Niseme ya kwamba nimeshukuru sana, nimefurahi kukaribishwa hapa kwenu. Na niseme ya kwamba kama sio Rigathi Gachagua, Ruto angekuwa rais. Ni kweli si kweli? Aende asiende? Aende asiende? Sasa ameanza mtindo mpya. Kwanza huyo Senator Cheruiyot atuambie wale vijana wamepatikana miili nyingi imezikwa pale Kericho ni akina nani? Watueleze kama hawa ni wale Gen Z wetu walipotea na bado hawajakoma. Sasa Mheshimiwa Tuju amepotea, amekuwa kidnapped. Ati mtu atanyang'anywa mali yake ya lazima. Itawezekana? Aende asiende? Harambee! Ya mwisho, tarehe 29 kura itafunguliwa Kenya mzima, kila police station watu wachukue kura. Tutachukua kura ya kupeleka Kasongo nyumbani. Harambee!
Asante.
Asanteni sana.
Tuko na Mheshimiwa Watetu, the Honorable Geoffrey Wandeto, pigie makofi.
Kahuro eh! Kahuro ah! Kahuro eh! Kahuro ah! Hapa chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani Murang'a? Chama ni gani hapa Kiharu? Chama ni gani hapa Kahuro? Kiongozi wetu ni nani? Kiongozi wetu ni nani? Nataka kusema mambo mawili kwa kifupi. Huyu patron wa matusi jana amecatch my feeling sana, kwa sababu viongozi wa kanisa wamemwambia matamshi yake na mdomo yake sio presidential. Tunataka kumwambia wewe William Ruto, wale wakasisi ambao walikuombea upate uongozi, sasa juu umeanza kuwatukana na kuwakashifu, ndio watakuombea utoke kwa uongozi. Aende asiende? Aende asiende? La pili na la mwisho, ningetaka kuwatangaziwa nikiwa hapa Kahuro. Sasa wamepanga ile wizi mkubwa zaidi katika historia ya Kenya. Hii SGR ambayo inatoka Naivasha kwenda Malaba. Hiyo SGR imejengwa kwa pesa ambayo ni mara tatu ya ile bei ya kawaida ya SGR. Aende asiende?
Asante.
Atamaliza nchi, atamaliza.
Thank you.
Tumfukuze mapema. Asanteni sana Kahuro.
Haya, tuko na mjumbe wa Kathiani, the Honorable Robert Boy, mwambie hi cousin.
Hi cousins. Harambee. Unajua, Your Excellency, nimegundua hata Ruto amejua ni one term. Kwa sababu wale wa mlima walikuwa nyuma yake wamefanya nini? Wameondoka. Gen Z aliua wamefanya nini? Wameondoka. Kanisa ilikuwa nyuma yake imefanya nini? Imeondoka. Na sasa ametukana hata wale watu wako na kilo na katumbo kama mimi, hata hao wamefanya nini? Harambee!
Haya, tuko na the Honorable Kanini Kega, mjumbe wa Yala.
Kahuro hoye! Kahuro hoye! Harambee! Aende ama asiende? Kasongo aende ama asiende? Nĩ mũkwenda kamũndũ kau gathiĩ na gathiĩ biũ na mbura yure makinya mako gathiĩ biũ. Tunataka kuwaambia na tuwaambie vizuri wakiangalia pale, kwa sababu wanaangalia pale. Wewe Kasongo, ukiwa na watu wako na wale vibaraka wako ambao umetuma hapa wakiongozwa na Aaron Cheruiyot, munaanza ate kutisha Riggy G. Mayanga imondo ahutie Riggy G, muone kĩrĩma gĩkĩ gĩgĩakana mwaki nĩguo katiguo. Tunataka kutangaza tukiwa hapa Murang'a, pahali ya Mau Mau, wale ambao wanaanza zile vitisho baridi ate muanze kusukuma Riggy G, mlimsukuma ya kutosha, mlimtoa kama deputy president mkifikiria kwamba ati ataisha, atakufa, atafilisika, lakini wakati mlimtoa watu wa Kenya wote wakampenda mpaka zaidi. Vile mnaendelea kumsukuma ndivyo Wakenya watampenda zaidi. Your Excellency, we want to assure you, na tunataka tutume Riggy G, si ndio? Si wote muko DCP? Ithe mũtirakanire ndĩrakanire karigĩrire DCP. Nĩ mũkwenda arĩa othe othe nginya ndĩndĩ moke gũkũ DCP? Nĩguo tiguo kana tiguo? Mũndũ wothe oke gũkũ kĩ? Nĩgetha tũnyitĩrĩre gĩtungati, nĩguo kana tiguo? Your Excellency, finally, ithuĩ tũgũkũhoya tu mũrĩ na Kalonzo wa Musyoka, Mũrĩ na Eugene Wamalwa, mũrĩ na arĩa angĩ othe, mũthiĩ mwĩhingĩre kanyũmba-inĩ, mũtũnengere mũndũ ũmwe ũrĩa ũgatindĩkana na Kasongo, nĩgetha mweri 10 wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka Kasongo agakorwo arĩ mũciĩ. Nĩguo kana tiguo?
Asante.
Thengiũ mũno na Ngai amwĩke wega.
Tuko na senator kutoka Kitui, Senator Wambua, mwambie hi cousin.
Hi cousin. Hi kuzo. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. We, Kahuro oye! Muko salama? Vijana muko chonjo? Muko kadi? Muko kadi? Sasa mimi nataka niseme maneno mawili tu. Moja, nikitoka Kitui leo asubuhi, makuzo wamenituma. Wakasema ukifika Murang'a patiana salamu zetu. Umepokea salamu za makuzo? Umezipokea? Ya pili, nimekuja huku nikasikia maneno ya kushangaza tu. Ati kuna watu wanatoa vitisho baridi kwa Rigathi Gachagua. Ati wanataka kushika yeye. Yaani huyu ni mtu wa kutisha huyu kweli? Huyu ni mtu wa kutisha kweli? Waambie wajaribu. Waambie wajaribu. Sasa najua Riggy G, ile shida tuko nayo, hii mlima lazima tuelewane vizuri watu wetu. Unajua nyinyi ndio mlipeleka Ruto State House. Ukweli ama si kweli? Ukweli si kweli? Sasa vile mlipeleka yeye huko, alianza pale Embu, akamtoa Justin Muturi, akafukuza yeye kazi. Ukweli ama si kweli? Ukweli si kweli? Akapanda Meru, akafukuza Mithika Linturi kutoka kwa kazi. Ukweli ama si kweli? Ukweli si kweli? Akakuja hapa kwenyu Murang'a, kijana wetu, kijana wenyu, your MP Ndindi Nyoro, akafukuza yeye kazi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Pale Kiambu, yani anaenda hivi hivi, hivi hivi. Moses Kuria ni kama ako nje, ni kama ako ndani, hatuelewi. Ukweli si kweli? Sasa alifanya makosa, the cardinal sin. Alienda pale Nyeri, Mathira, akashika kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Tukamwambia asiguze mlima na akaguza mlima. Ruto aende asiende? Aende asiende? Harambee! Harambee! Nikirudi nyumbani niambie makuzo namna gani? Waambie one term. Na niwaambie mlima mko locked. Mko locked kabisa. Mko locked. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na wakili Ndegwa Njiru.
Na Ruto bye, bye, bye. Ruto bye, bye, bye. Na Ruto bye, bye, bye. Na Ruto bye. Aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Ni mkora sio mkora? Ni muuaji sio muuaji? Aende asiende? Watu wa Kiharu, watu wa wapi? Watu wa wapi? Kwi bindi ya itheru, na itithiruka bindi ikatia? Munaona huyu kiongozi? Huyu Rigathi Gachagua huyu, hapa mlima, hakuna mtu mwingine anaingia hapa kama hujapitia kwa kiongozi Rigathi. Ya pili, chama chetu cha hapa mlima ni chama gani? Ati ni chama gani? Hamujasema vizuri, Kasongo hajasikia. Ati ni chama gani? Mliachana na UDA na dhambi zake zote na Kasongo, aende asiende? Ya mwisho, ya mwisho, IEBC, usijaribu kuchezea the voters register. Hiyo kitu ya voters register, IEBC must assure the Kenyans that the integrity of the voters register is secured. Ya mwisho, akijaribu kushika Rigathi Gachagua. Akijaribu kufanya nini? Niko na mawakili 2000 ya gema watho. Mawakili wangapi?
Asante.
Wacha ajaribu aone aende asiende.
Thank you.
Ni takataka sio takataka. Harambee.
Haya, niko na Mheshimiwa Kabando wa Kabando wa Kabando, mpigie makofi.
Harambee! Harambee! Jambo ni moja tu. Twĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno na nĩ tũhatĩrĩirio mũno. Na andũ aitũ rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa nyũmba yahatĩrĩrio kana mũhĩrĩga nĩ gũcokanĩrĩ. Gĩkũyũ kĩaugire mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga, mũingatwo na kĩhoto nĩ gũtekaga atĩa? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ukiandamana na Mheshimiwa Kalonzo na Eugene na sisi sote, hotuba ulioitoa Jumapili iliyopita kule Katanga, ukaorodhesha maovu, the serious economic crimes of William Samoei Ruto, ilimuudhi sana, ikamkera mpaka ghadhabu yake ikafanya ulimi wake uteleze, akafungua yote yaliyo ndani yake. Mheshimiwa Rigathi, mambo ambayo sasa unayatenda, na hata hii press conference inakuja this week, inangojewa na dunia yote, from BBC to VOA to CNN, because you are speaking the truth. Mimi kama mkaaji wa area hii, kwetu ni hapa Rutune, Kalonzo amekuja huko mheshimiwa, hapa Kahuta hapa, hapa karibu na Nokira Riverline. Tumeamua kusimama na wewe, si kwa sababu sisi tunataka kuwa jambo lingine, ni kuokoa jamii yetu na kuokoa taifa letu. Because let me tell you, Rigathi Gachagua, hata wale watoto ambao hawajakuchukua kura, ambao pengine walikuwa wanaona mambo ya siasa ni baya huko kwa serikali ama kwa upinzani, you are now an inspiration in the war against William Ruto. Ngĩrĩkia, mũici nĩ mũici, mũragani nĩ mũragani, kĩmaramari nĩ kĩmaramari, wa maheni nĩ wa maheni. William Ruto, Ghasia, fuck off.
Haya, harambee. Sasa wacha tupee ma MCA wetu, unasema jina na pahali unatoka, na tusiweke maneno mingi kwa sababu tunaenda mkutano mwingine.
Kahuro oye! Kahuro oye! Gen Z power! Gen Z power! Gen Z ria! Gen Z ria! Mimi naitwa Yeshofe Mbatia, MCA wa kuchaguliwa Kariara Ward. Kariara Ward iko Gatanga. Mheshimiwa Riggy G, just one thing ile nataka kusema. Hena kihii gĩa kũrĩa Rift Valley gĩtagwo Aaron Cheruiyot. Kĩaria kĩauga atĩ Rigathi wa Gachagua anyitwo ahingĩrwo. Ndĩrenda mũndeithie inyuothe ĩ, tuorote kamera ĩrĩa, wewe Aaron Cheruiyot, wewe. Wewe Aaron Cheruiyot, wewe. Wewe ni kihii, wewe. Na mkiguza Riggy G, nĩ mũkũmenya tũtiarĩ rũĩ maithinga. Gen Z power. Kĩu nĩ kĩhĩ kana ti kĩhĩ? Aaron Cheruiyot ni mtu wa kubishana na Rigathi Gachagua? Huyo si ni kĩhĩ? Akwende asikwende?
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Haya, next MCA.
Andũ a Kahuro, ngeithĩka wega, andũ a Kahuro, harambee, harambee, harambee. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Rũirũ na ndĩratungata ta MCA wa wodi ya Mbiri, na niĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua twĩ gũkũ ndirikanie na hoya andũ a Kahuro na andũ a Kĩharũ atĩ tũkũrũgama thutha waku ũmũthĩ, rũciũ na tene na tene. Wakati Mheshimiwa Kibaki alikuwa rais, atũthondekeire bara ya Super Highway. Hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta atuĩkire rais, agĩtũthondekera kĩndũ gĩtagwo railway. Mheshimiwa William Ruto, handũ wa tũhũthĩre indo icio, we woka kuga tũrathwo kũgũrũ Na nĩkĩo tũrauga we rũgendo rwaku tũkauga harambee.
Haya, endelea.
Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, kehumba. Gwa Kasongo nĩ mũgacoka, kwa Beti nĩ mũgacoka, Beti Maina. Ugĩrai Beti mbu, ugĩrai Beti mbu, nĩ mũkũmũtwara Mathĩra akarumage mũrũme. Thengio ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi wa Mpesa, thurĩtwo kũrĩa Maragwa wodi ya Ngĩnda, na kũrĩa Ngĩnda tũraiga Riggy G nĩ mwana mwega na Riggy G nĩ mwana witũ. Ndaiga Riggy G mũkaiga mwana mwega. Riggy G, Riggy G. Thengio mũno, nyitĩrĩrai Riggy G na hau nĩho tũrĩ. Asanteni sana.
Asante. Next MCA mwingine seated.
Oye! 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 Andũ a Kahuro mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Amarĩtwa nĩ Agnes Wanjirũ, nominated MCA, na mũndũ ũrenda kũrũĩra gĩtĩ kĩa Mũgoiri, tondũ ũtongoria wa atumia githĩ mũtirakĩona wĩna umithio kana ndũrĩ na umithio? Nĩ mũrakĩona tũrathikĩrĩria Wanjikũ ũrĩa aroiga, na nĩkĩo twĩ haha gũthikĩrĩria Wanjikũ nĩgetha tũkaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ngai wa muoyo amũrathime.
Asante. Next MCA iko mwingine? Haya, wacha tupate seated MCA. Ni seated MCA.
Harambee! Harambee! Amaretwa njĩtagwo Mũnga, MCA wa Moradia. Rigathi tunakugoja Kahatia. Asanti.
Thank you. Iko mwingine seated MCA?
Mũgoiri oye! Mũgoiri oye! Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunakusupport na tunakupenda sana. We nĩwe watũteithagia kũrũa na njohi gũkũ, we nĩwe watũteithagia kũrũa na bei ya kahũa yagĩre. Rĩu kuma wathiĩ twereirwo barabara ya Mũgoiri wa tĩri harĩa ndĩrĩ yambĩrĩria, thoko itũ haha ona atĩa ndĩrĩ yeka, twĩna kĩharo kĩ haha twereirwo gũtirĩ ũndũ tũrĩ tuona. Wiki igĩrĩ thiru Mheshimiwa Ndindi auga kũhingũra obici ithondeketwo na mbeca cia CDF, arekorire gũkũ mamwĩtĩire thigari. Semeni washindwe, washindwe. Kamwaga, Kamwaga.
Asante. Next, iko MCA mwingine seated.
Harambee! Harambee! Andũ a Kĩharo mwĩkuo mumagĩra ũguo tũraiga Kasongo wapi? Sugoi mara moja. Niĩ njĩtagwo Kamunyua kuma Gaicanjirũ kũrĩa Kandara, na tũraiga nĩ one term na hatirĩ ũndũ ũngĩ, na twĩ DCP thĩiniĩ. Mũnene witũ Riggy G, Ngai akũige na akũgitĩre, ona magũteng'eria atĩa, Ngai e hamwe nawe. Kana mũtirahoera mũthuri ũyũ? O mũndũ agĩkoma ũmũthĩ aige ihoya rĩa kũririkana United Opposition.
Asante.
Ngai asante.
Haya, sasa tuko na mama county, wale wanataka kiti cha women rep. Si wababosho wanaenda nyumbani?
Harambee! Harambee! Niĩ njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua na thurĩtwo wondi ĩtagwo Kĩnyona. Mũthenya wa ũmũthĩ twaka kwĩra Ruto, sisi tuko na card, tuko na akili na tuko na chama na tumejipanga. Andũ a Kahuro nĩ mũbangĩte? Meciria maitũ me sawa? Nĩ tũgacokera mahĩtia rĩngĩ? Nĩ mũkũrũmĩrĩra Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua? Nĩ mũkũmuma thutha? Nĩ mũkũmũhe jeshi kuma MCA nginya harĩa igũrũ na kĩama kĩa DCP? Niĩ ndĩrahoya wĩra wa Mama County tũcokie riri wa Murang'a County. Atumia aitũ tũtingĩhakwo na mboco, tũtingĩhenio nĩ mũndũ ũrĩa ũragaga ciana citũ, Tũcokie riri wa Murang'a na Liz Muthoni wa Mbũgua nĩ ega.
Asante.
Nĩ mũkũmenyerera njamba itũ.
Thank you.
Asanteni sana, Ngai witũ amũrathime.
Haya.
Harambee! Kahuro mũrĩega? Mũrĩ okuo? Niĩ njĩtagwo Grace City na nyumĩte Kanyenya-inĩ ndĩ MCA. Ndĩrarũga gĩtĩ kĩa maitũ wa kaũntĩ ya Murang'a nĩgetha tũgarũrĩre. Andũ aitũ a Murang'a ithuĩ nĩ tũrĩ kĩo. Your Excellency Riggy G, andũ a gũkũ nĩ marĩmaga, aya matikwenda mboco. Ici nĩ ciana cia Mau Mau, ona no twĩhumbĩre macoya, tũtikwenda mĩrĩngĩti. Ithuĩ tũkwenda kĩhoto gĩa ciana citũ. Ithuĩ tũkwenda gũthondekerwo mathibitarĩ na gũthondekerwo mabarabara.
Asante.
Jeshi mwĩkuo?
Thank you. Thank you.
Vijana msilale, lale vijana msilale, bado mapambano.
Asante. Thank you. Thank you. Next women rep.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Atembee asitembee? Asanteni sana. Njĩtagwo Pragia wa DCP kana Pragia wa Riggy G. Twĩ hamwe na ndĩrahoya ngamũtungata ndĩ maitũ wa kaunti. Tũraugire Murang'a tũrenda atumia agima, atumia akindĩrĩku, atumia moe kũringa nguo magĩikara thĩ, atumia moe kũhe athuri gĩtĩo na kũhe anake na airĩtu aitũ gĩtĩo. Na gũtirĩ ũngĩ tiga Pragia Muthoni wa Mũisiraeli.
Asante. Asante.
Hena kaũndũ kamwe tu His Excellency ndĩrenda kuga, waingĩra thirikari weherie SHA ũcokie NHIF nĩgetha tũhote gũthiĩ thibitarĩ na nĩgetha tũthondekwo, kana ti andũ aitũ?
Thank you.
Na githĩ tiguo tũrenda? Harambee!
Asante.
Thank you.
Next. Women rep.
Kahuro hoye! Kahuro hoye! Harambee! Mimi ndiye Mama Sako. Na Mama Sako imete gũkũ gwitũ Kiharu. Na andũ aitũ 2017 nĩ ndarũgamĩte ngĩtia gĩtĩ gĩkĩ kĩa maitũ wa kaunti. Mũkĩhe kura nyingĩ mũno makĩria ma 70,000 ngĩtuĩka namba 3. Na andũ aitũ ona rĩu rita rĩrĩ nĩ njokete oro rĩngĩ ngĩmũhoya wĩra wa gũka kũmũtungata, ngĩmũririkania andũ aitũ a Murang'a, atumia mwĩ gũkũ, atumia a Murang'a nĩ tũrĩ gĩtĩo, nĩ tũtĩĩte athuri aitũ, nĩ tũtĩĩte kanitha, na nĩkĩo nĩ tũrauga wa maboco nĩ atũcambithĩtie, na tũrauga athiĩ biũ Kangũcũ eherete, tũgĩe mũtumia mwega, mũtumia ũrĩheanaga gĩtĩo, mũtumia ũrĩmenyaga kunĩra kanua ithĩgĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP na rungu wa Rigathi Gachagua.
Thank you. Asante. Thank you.
Na tũrauga tondũ atũheaga mboco njĩthĩ, rĩu nĩ atũrehere mboco cia kũhanda okorwo nĩ atũhete gĩtĩo.
Asante.
Aende asiende, aende asiende.
Thank you.
Asanteni sana na Mungu abariki.
Thank you. Next, woman rep. Jina na kiti tafadhali.
Youth harambee! Tunasema sahi youth ni kushikilia youth wenzetu na youth washikilie wazazi wetu, si ndio? Na tunasema sahi ni wakati wetu, na kwa sababu Riggy G anapenda vijana, si ndio? Juzi nilienda K24 kuwatetea vijana kuhusu kazi, wakanitukana kunitukana, na mimi nikasema sitaogopa kuwapigania. Ama aje?
Thank you.
Harambee! Tutam! Ũyũ nĩwe mũnene witũ. Hĩndĩ ya Moi maugaga baba na mama wa mlima ni Gachagua, nĩguo tugĩte. Reke ngwĩre mũnene witũ gũkũ Kiharu
Ithuĩ tũtirauga tũgokĩra tene, tũkarara kuo. Ithuĩ tiguo tũraugire tũkarara kuo, tũkarara kũu. Na mũmenye kĩharũ tũtiakaga macũrũ, nĩguo kana tiguo? Ithuĩ mũtiahe rũtha. Mũnene witũ ndĩrauga ũranjĩkĩrire ngobia Nairobi, marauga nĩ AI kana Photoshop. Ndĩrenda ũnjĩkĩrĩre ngobia haha nĩguo andũ aya othe mone. Nĩ mwahe rũtha twĩ DCP. Harambee!
Haya,
Harambee! Kamundu kau twerwo atĩ koima kũrĩa koima kanitha, rĩu keroreire thimũ-inĩ. Rekai tũgathiĩ tũrĩa nĩenda gũkua gakue. Harambee! We Kasongo, tunataka kukuambia ndio uende ukahijack Raphael Tuju. Tunajua sasa ni kupima unapima, ati ukishika Gachagua vile utafanya, lakini tunakuambia usirudi nyuma. Ile yote umepanga, sisi tunapangana na wewe modo kwa modo. Na tumwire kaundu kae ka mũico. We nĩ ũthiũrũrũkĩte gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ ũgĩtũnyũrũragia na ũgĩtũnyararaga, no tũkwĩre ũguo ũrambirie gũthũkia obici ya president. Nĩ tũĩ gatiba itũ nĩ kũhũra wahũrĩte, onokorwo ndũkũhe gatiba ya bũrũri gĩtĩo, kĩhe Bible ĩrĩa twĩraga atĩ warĩkia siasa ũgatuĩka evangelist, na nginya kanitha ĩyo tũtigagwĩtĩkĩria tondũ ũgathiĩ kũbora. Ni mwizi si mwizi? Harambee!
Wewe ngoja kidogo. Tuko na mwenyeji hapa, rafiki yangu Wairago wa Mae, mtoto wa hapa nyumbani.
Watu wa Kahuro hoye! Watu wa Kahuro hoye! Wairago wa Maĩ nake nĩ one term. Na nĩ tũkũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ nginya tuone thirikari ĩrĩa tũrorete. Githĩ tiguo? Na tondũ nĩ mũnjiguaga, githĩ mũtinjiguaga? Thĩ ti kwaũra kwaũra. Nĩ mũĩ ũrĩa twaũraga. Kahinda gakinya nĩ tũkũmwĩra tũkwaũra nĩgetha mũthuri ũyũ tũmũnyitĩrĩre. Nĩguo? Asanteni sana.
Wairago ũyũ wa Mae twarutaga wĩra nake Office of the President, arutĩte wĩra na Kibaki na Uhuru, ndĩramuoire obici yakwa ndeithie. Nĩ mwakena? Anyitirĩre. Ndĩramwĩra ndakambe kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana, tũgũthiĩ nake thirikari nene nĩgetha aume gũkũ Kahuro andeithie wĩra tuona thirikari tũhote gũthondeka bũrũri ũyũ. Hau nĩ hega? Nĩ mwahe rũtha? Nĩ mwamũhe rũtha? Anyitĩrĩre, anyitĩrĩre obici yakwa nĩ gĩa kũu. Wacha tukue na MCAs ya Mugoiri, wale wanataka kiti ya Mugoiri. MCA Mugoiri ndio zinataka aspirants.
Harambee! Lameck Mwangi, Mugoiri Ward 2027.
Asante. Next. Wale wanasimama hapa Mugoiri Ward.
Mugoiri oye! Gen Z oye! One term, one term. Thuo nĩ mbere theri, ũtongoria ũkuhĩrĩrie andũ, andũ makuhĩrĩrio. Kwĩna ithenya kana gũtirĩ? Ithenya rĩo kana gũtirĩ? Thuo ndagĩũkĩte na thuo nĩ mbere theri.
Asante.
Mũtongoria witũ, asante sana.
Thank you. Thank you. Next.
Mũgairi oi! Ũcio etagwo Linus Mũriraja wa Nyambura, na reke ndĩmwĩre, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩndarũgamĩte mheshimiwa na ndarĩ na kĩama kĩa Moses Kuria akĩnyuma certificate, no thaa ici twĩ DCP na no nginya tũkombore Mũgoiri na thoko ĩno itũ ndĩkona thitima mheshimiwa ĩrorwo.
Thank you.
Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mheshimiwa Ruto okĩte na haha ũguo kũlaunch bara ĩrĩa nĩndanyitirwo ngĩarĩrĩria ũhoro wa bara ĩrĩa ya Mũgoiri wa tĩri, bara ĩrĩa yumĩte Mũgoiri harĩa Mũragwa Bridge ĩkambata ũguo nginya Gatara, ĩna marima moru mũno, bara ĩrorwo. Akauro.
Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you, thank you.
Haya, next.
Harambee! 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 Niĩ njĩtagwo Stano, na ndĩrenda gĩtĩ kĩa MCA na tigiti wa DCP. Thank you.
Thank you. Iko mwingine wa Mugoiri?
Ĩya wakwaĩ, ĩya wakwaĩ, Mheshimiwa His Excellency Rigathi wa Gachagua, karibu sana. Njĩtagwo Sospita Nyoko wa Muriuki. I'm the immediate former MCA Mugoiri Ward and incoming 2027. God bless you so much. Tuko nyuma yako.
Thank you. Iko mwingine wa Mugoiri?
Mugoiri hoye! Mugoiri hoye! Nĩ mwarimũ Njoroge wa Kanyi, nĩ ndarũgamĩte 2022 na rĩrĩho rĩngĩ. Karibuni.
Asante. Iko mwingine wa Mugoiri?
Njĩtagwo Ngotho wa Ndibũi, MCA Mugoiri Ward.
Thank you. Iko mwingine wa Mugoiri? Haya, tuko na officials wetu wa DCP, Frederick Karaja, coordinator, pigia makofi. Jacinta Ng'ang'a, women leader, Mike Steve, youth leader, Kifeti Mwangi na Jane Jerry. Andũ a Kahuro nĩ twakena, inyuĩ nĩ mwakena? Nĩ mwakena nĩ kuona makazini aitũ? Eh? Si tuweke pale mbele. Haya, hii tununulie Kalonzo Musyoka, our cousin. Haya, peana hapo hii Kalonzo nimemnunulia, amepewa hapa na vijana. Peana hapo kwa Kalonzo. Wapi mwenyewe?